Naam, bila shaka ni vizuri kuwasikiza wale ambao walitutangulia. Kwingineko, asilimia kubwa ya misitu katika kaunti ya Homa-Bay imeharibiwa kwa kuteketezwa na hata baadhi ya misitu hii ikinyakuliwa. Hata hivyo, juhudi zaidi zimeanza kuwekwa kupitia shule kuhakikisha misitu inalindwa, kama anavyotuarifu James Latano kutoka Homa-Bay.
Katika shule ya upili ya Oriwo na ile ya msingi ya Oriwo eneo bunge la Karachuonyo, ambapo shughuli ya upanzi wa zaidi ya miti 1,000 unaendelea, huku wanafunzi wakishikilia mstari wa mbele. Lengo kuu ni kuwahimiza kutunza mazingira na kuboresha misitu.
It is one of our major activities in fighting the effects of climate change. In fact, it is the major mitigating measures that we have put in place as county government of Homa-Bay. This year alone, we expect to plant 350,000 trees, covering an acreage of 500 hectares.
It is our appeal that we will take, it is our promise to take good care of these trees, and we appeal to the county government of Homa-Bay and any other stakeholders to continue providing us with seedlings, even doing us a tree nursery, because we have enough water in this compound that will enable us make our trees grow.
Visa vya moto kuteketeza misitu hasa katika eneo la Gwasi vimekuwa vikikosesha usingizi wana mazingira hawa, huku hofu yao kuu ikiwa ni uangamizaji wa miti ya kiasili ambayo ina umuhimu kama tiba katika jamii.
The aim of what we are doing is to have a net zero balance of the carbons we emit and the ones we sink. And in so doing, we mitigate the climate change through afforestation and reforestation. And also we have a plan to help Oriwo Boys be the big center of establishing tree nursery that will supply the schools around Rachuonyo and also the school within the Homa-Bay County.
Wito sasa ukitolewa kwa washikadau mbalimbali kupiga jeki juhudi ya wanamazingira hawa ili kuboresha mazingira na kuhifadhi misitu ambayo kwa sasa imeathirika pakubwa. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa-Bay.